Salut, salut, je serai un peu bref. On a parlé juu ya comment tester la fidélité. Si chez les hommes, chez les femmes. Comment tester une fidélité? Either kwa mwanaume, either kwa mwanamke. Donc, ya kwa mwanamke au kwa mwanaume. Première des choses, fille infidèle kama anajua tenda kwa master yake, anatia téléphone mu vibration au anaitia mu mode silencieux ama anaitia mu mode avion. Garçon, kama unapenda ujue fille yako anakuwaka infidèle, jikazi uangalie paramètre ya messagerie. Ukakutana messagerie ziko vide, anafutama message, iko infidèle. Enda mparamètre ya maappel, ukakutana maappel hakuna hata moya shikio alikia kuangalia, ujue kama iko infidèle, anapenda afute vyote juu simquestionner. Unaenda angalia ku mode avion, unaangalia ku mode avion, téléphone yake iko toujours en mode avion, either kwa fille ama kwa garçon. Nimesema kwa fille ama kwa garçon, ile bitu mbili. Ingine fille mwenye au garçon mwenye iko infidèle hapendake baguse simu yake. Hii hata kubunyumba, mama, kama umeolewa, infidélité kitu mubaya juu inapikisha mpaka mkaburi. Unapashwa gusa simu ya mume wako, hata ni fiancé yako, unapashwa igusa, unaicheke vile unapenda, na mot de passe inapashwa kuwa moya ya mke wako na ya mume wako, mnatumikisha mot de passe moya. Na kwa nini kutia mot de passe? Juu tu peut-être ya bitu iko mingi sana. Usikudanganye, basi kudanganyake aseo haupashi gusa simu ya mwanaume. Bongo. Simu ya mwanaume inagusiwa kwa unyumba ambao kuko ndani confiance na munaelekeka elewana. Kubenye mungali bachumba, unatongoza mungali muamitié, unapashwa kuwa na compte Facebook, WhatsApp, Instagram, Imo, Twitter ya mke wako ama ya mume wako. C'est-à-dire quoi? Unapashwa kuwa unakuwa na mot de passe ya ile ma réseaux sociaux zote ze mchumba wako iko ama fiancé yako iko ama rafiki yako iko ako, munakuwa nyi bote na mot de passe moya. Saa ni saa fiancé yako, mchumba wako anapashwa ingia mu compte yako, saa ni saa na unapashwa ingia mu compte ya mwenzako. Hapana kufichikanaka, ifo kukuwa nawekeana wazi. Facebook munajuana nyi bote, mot de passe moya, jina moya, munatumikisha bimoya. WhatsApp moya, unapashwa lala na téléphone yake. Masurprise za kulala na téléphone. Ah, chéri, mimi nakumbuka siku moya mi mke wangu nilifanyaka tu ile ile tu kumsabulisha, alikuyaka kwangu nyumbani, nikamsabulisha akaenda na téléphone yangu juu simu yangu na yake vilikuwa vinafanana kadogo. Nikamsabulisha akaenda na yangu, nikabakia na yake. Kwa kumsabulisha tu nikafaa semblant, yeye alikuwa amesahabu akawazia ni yake anabeba, mimi nilijua ke ni yangu. Ile ikanipatia confiance kwa mke wangu. Na njo niko nabaambia, unapaswa kuwa na mot de passe unaijua ya Facebook, ya Twitter, Instagram, Imo, Viber, Skype, unajua vyote vya mume wako na mke wako pia. Adresse mail, unapashwa jua adresse mail ya mume wako, compte yake yote mnapashwa itumikisha kwa usawa. Mwani baambie mutoshe ile mafikiri ya kusema kwamba habagusake simu ya mwanaume. Bongo. Simu ya mwanaume inagusiwaka na mke wake na mume wake ama mke wake, unapashwa igusa. Mwanaume mwenye hapendake bacontrôler téléphone yake iko infidèle. Nairudilia, mwanaume hapendake bacontrôler simu yake ni infidèle. Hata mkwe mufiançailles, mkwe mburafiki, wewe unaanza sema mon téléphone c'est privé, si yako waka, c'est faux. Ule angali anakuweka, anakuficha vitu mingi. Facebook, kama haupendi mtumikishe compte moya ya Facebook, mwachane. Kama hautaki mtumikishe Instagram compte moya, mwachane. Juu muko mo hypocrisie. So, okay.